Alafu akawa mcha Mungu, akahifadhi Qur'ani, akafunga saumu, akatoa zaka, akaenda hija. Je, analipwa hayo malipo yote hayo? Ndugu zangu katika imani, kwanza kabisa tujue mtoto wa nje ya ndoa inaonekana kama ni kitu cha kawaida, yani kimezoeleka siku hizi, lakini ni jambo, ni uchafu huu wa zinaa. Ni uchafu wa zinaa ambao ni adhabu yake ima ni kupigwa bakora 100 ama kupigwa mawe mpaka kufa, waliyadhi billah. Allah tustiri na tuhifadhi. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ni kitendo kibaya, ni kitendo kichafu ambacho kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila wa maqtan wa saa sabila. Kwa maana kwamba ni uchafu na ni njia mbaya mno mtu kuipita hiyo. Kwa hiyo cha msingi ni watu kuoana. Tumekuwa sasa na mazoea, utasikia bwana anataka kwenda kuozesha binti, huyu binti bwana hana baba. Maana yake ni mtoto wa nje ya ndoa. Hivi na hivi, na huyo kijana mwenyewe naye ni mtoto wa nje ya ndoa. Kwa hiyo imekuwa kama ni kawaida na watoto wamekuwa ni wengi wa aina hii. Lakini tuelewe ya kwamba kuna baadhi ya riwaya na hadithi nyingine ambazo zinatisha, maana zina kwa makosa, maana si sahihi. Kwa maana kwamba mtoto ambaye ni mtoto wa zinaa, huyu mtoto huyu anakuwa ni mchafu mpaka kizazi chake cha 40 ndio anatoharika. Kwa hiyo mtoto huyu hata akiswali, akifunga, akifanya nini, wala halipo chochote, ni mchafu moja kwa moja. La, mtoto wa zinaa yeye hana kosa lolote, ni mweupe na msafi kabisa, kama insha Allah atakuwa ni mtoto aliyezaliwa vizuri tayari na alikuja duniani akawa anasoma, akahifadhi Qur'ani, akawa mtu mzima sasa, anaswali, anafunga, anatoa zaka, anafanya nini, anafanya mambo ya kheri. Yeye ile dhambi ya zinaa haimhusu kabisa. Anaitwa hivyo tu kwa sababu yeye amepatikana katika njia hiyo, lakini wenye madhambi na makosa ni wale wazazi wake. Ni wale wazazi wake. Kwa hiyo yeye hahusiki. Kwa hiyo inshallah mtoto huyu atakuwa hana shari yoyote, anaozeshwa, anaoa, anapata thawabu na kila la kheri analolifanya biidhnillah. Na vile vile akifanya maovu, na yeye vile vile akiingia katika machafu, akawa mwizi, akawa muongo, akawa mzinifu, naye anapata madhambi kama mtu wa kawaida. Kwa hiyo tunasema ya kwamba mtoto huyu wa nje ya ndoa ni mtoto ambaye yeye hana madhambi, hana makosa, kwa sababu yeye ni kiumbe tu cha Allah, kimetengenezwa na Allah mwenyewe, amekiumba. Waliokuwa sababu ya makosa ni wazazi wake. Kwa hiyo hawaingii katika kosa la wazazi wake. Kwa hiyo anahesabika kama mtoto wa kawaida na anaishi katika mazingira sahihi biidhnillahi subhanahu wa ta'ala, na hana mashaka yoyote. Naam.